Tunaadhimisha sikukuu ya Maria Magdalena. Hili jina lisitushtue. Sio mnaimba na kuna kawimbo fulani mnasema bata mjinga, bata mjinga wanyegina. Si mnaujua huo wimbo? Bata mjinga wanyegina. Kwa hiyo huyu mtu anayeitwa Maria Magdalena ungeweza tu kusema ni Maria wa Etaro. Kijiji alichozaliwa kinaitwa Magda. Sasa kwa kuwa ni mwanamama ndio akaitwa Magdalena. Sasa ajabu, wengine wanasema wewe jina lako unaitwa nani? Ulibatizwa nani? Magdalena. Magdalena ni kijiji. Hata wengine tunawasikia, wewe umebatizwa nani jina lako? Naitwa Avila. Avila ni kijiji. Hayuko Mtakatifu Avila, ila yuko Mtakatifu Terezia wa Avila. Na huyu mtakatifu ni Maria Magdala, Maria wa Magdala, Maria Magdalena. Kwa hata mnapochagua majina, jifunzeni vizuri, mpitie kitabu cha majina ya Kikristo. Tutaondokana na kupeana majina ambayo pengine hayana maana. Kwa hiyo huyu Maria ni wa kijiji cha Magdala, akaitwa Maria Magdalena. Angekuwepo Mikaeli wa kijiji hicho hicho, angeitwa Mikaeli Magdaleno. Inaishia o mwishoni. Ndio lugha za wenzetu zile. Huyu historia yake amekuwa ni mfuasi wa karibu sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Mara moja moja watu wanachanganya, wanadhani Maria Magdalena ni yule yule Maria aliyedondosha machozi mengi katika miguu ya Yesu na akasamehewa dhambi. Siye huyo. Na wengine wanamchanganya na yule Magdalena wa Bethania, dada ya Lazaro. Unaona, wakidhani kwamba yeye aliyesikiliza sana mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiye huyu huyu pia. Hapana, hao ni tofauti. Hao Maria wa kileo ni tofauti. Huyu anajitegemea. Sifa yake kubwa, alikuwa na pepo, na Bwana wetu Yesu Kristo kamuondolea hao pepo. Na sio kwamba alikuwa na pepo kama mdhambi. Sio lazima ukiwa na pepo wewe ni mdhambi namba moja. Hapana, naweza sikawa ni kasoro ndogo ndogo. Kwa hiyo amekuwa mfuasi wa karibu sana, ni mtume wa mitume. Kwa sababu gani? Ameandamana na mitume, na katika safari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, baadhi ya mitume walikimbia, hawakwenda naye mpaka mwisho, lakini yeye alikuwa naye mpaka mwisho, mpaka na yule mtume mwingine, mwanafunzi mpendwa wa Yesu, mpaka anakufa Yesu akiwepo msalabani. Ni mfuasi wa karibu. Tumechagua jina hili Maria Magdalena awe msimamizi wa parokia yetu. Onyesheni ukaribu wenu katika Yesu Kristo, katika mahangaiko, katika mateso na katika ufufuko. Tulichukue hili jina. Amekuwa wa kwanza kuliona kaburi likiwa tupu, na amekuwa wa kwanza baada ya kuliona kaburi liko tupu kukimbia kwenda kuambia mitume kaburi liko tupu. Na kama ambavyo mara nyingi naeleza, ushuhuda katika mila na desturi za Kiyahudi, ushuhuda kwa mwanamke haukupokelewa.
Walidharauliwa. Hakuna mwanamke aliyetoa ushahidi ukapokelewa. Na ndio maana hata Mzaburi anasema unapokuwa na vijana, watoto wa kiume wengi ni sawa na mishale kwenye uwanja wa vita, mashahidi unapokuwa mahakamani. Kwa hiyo walidharauliwa akina mama. Lakini katika hili kwamba kaburi liko tupu, hakuna mtume aliyedharau. Maria Magdalena ameenda mpaka walipokuwa wamekaa kwenye chumba cha juu kwa sababu ya hofu ya Mayahudi. Bwana wamemuondoa, haonekani. Walianza kukimbia mbio, na wenyewe wakafika kweli, wakaona kaburi liko tupu. Wa kwanza kuliona ni huyo mwanafunzi mpendwa. Na mwanafunzi mpendwa unaweza ukawa tu wewe, nyinyi wote wana Etaro, parokia ya Etaro, nyinyi leo ni wanafunzi wapendwa wote. Halafu akaja yule bwana Petro mzee, akaona yule mwanafunzi mwingine amepisha mamlaka zamu kwa zamu, na parokia ni hivyo hivyo, uko mpangilio wa mamlaka. Mamlaka ya juu tulionayo hapa jimboni ni ya Baba Askofu, na yeye anafanya kazi kupitia baba paroko. Mamlaka ya juu yaliyoko parokiani ni baba paroko, amewekwa, amesimikwa na Baba Askofu, na yeye atakuwa na vyombo vyake vitamsaidia kufikia maamuzi ya kulichungulia kaburi likiwa tupu. Kwa hiyo wengine tusijipeleke peleke, ni lazima tuheshimu hiyo mipaka. Ni mambo ya msingi haya, kulinda amani na utulivu, na ndio uinjilishaji. Hata Bwana wetu Yesu Kristo anapoambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri, hebu jaribu kutii agizo hilo, halafu useme mimi ninaenda sasa Bwana, utazuiliwa mpakani. Ni lazima uonyeshe passport. Ni hivyo hivyo na sisi tunafanya. Mama huyu amekuwa ni misionari wa kwanza, shahidi wa kwanza kuliona kaburi likiwa tupu, na hivyo shahidi wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Kristo. Akina mama hapo mnategemea nani atawashangilia kama hamjishangilii nyinyi? Kwa hiyo akina mama mna nafasi ya pekee katika kulinda imani, kutunza imani na kuieneza imani ya Kristo aliyeteseka, akafa, akazikwa, akafufuka. Akina mama mmepewa jukumu hilo, ni lenu, kwa jina la Maria Magdalena. Tusiogope kuwa mashahidi wa mambo. Kwa hiyo parokia yetu hii ya Maria Magdalena Etaro inapaswa kuwa ni parokia ambayo sasa kazi yake kubwa ni kuwa mitume wa kweli, kukimbia kwa kila mmoja. Jumuiya zetu ziwe ni za utume huo huo. Tusiseme tena wamemwondoa Bwana, amefufuka. Yaani ninyi kazi yenu kubwa ni kueleza ufufuko kila mahali, amefufuka, na muwe mashahidi wa kwanza. Na haya pia yatatokea vizuri pale ambapo mtaonyesha upendo wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu. Onyesheni upendo kwa Mwenyezi Mungu, msipuuzie puuzie. Mumpende Mungu kwa moyo wenu wote, kwa akili zenu zote, kwa nguvu zenu zote na kwa imani yenu yote. Tumieni sakramenti za kanisa katika kuishi imani yenu. Toba, maungamo, kujipatanisha. Msichoke, hatujawa watakatifu. Na mtakatifu ni mdhambi anayehangaikia kufikia utakatifu. Na mahangaiko ya kwanza kufikia utakatifu ni toba, maungamo. Na haya Ameyaonyesha Maria Magdalena mpaka anaondolewa pepo. Ya tatu, ujasiri na uaminifu. Amekuwa jasiri Maria Magdalena kuandamana na Yesu katika safari nzima na mateso yote mpaka msalabani, mpaka wanamteremsha. Huyu mama alikuwa